Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mamake Wema Sepetu. Na hapa bwana, kitu ambacho kimetokea du aisee. Mambo mengine bwana, mpaka unashika kichwa unajiuliza, ila hii dunia bwana inatupeleka wapi? Kwa sababu hii mitandao hii internet imekuja kuzua balaa kweli kweli. Yaani simu zimekuja kuzua balaa kweli kweli. Si wazee, si watoto, si vijana, wote tumechanganyikana humo humo. Madhambi kiukweli tunaoyafanya ni ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo mpaka nakuwa wanajiuliza bora hata walivyokuwa wanaishi zamani, kwa sababu walikuwa wanafanya mambo kama hayo, lakini yalikuwa hayaendi hadharani, kwa sababu kulikuwepo hakuna vyombo ambavyo vinaweza vikapeleka vile vitu hadharani. Unaona bwana, so labda tu ana kwa ana mkutwe labda mmelala kichakani, hiyo labda au mkutwe labda mmekamatwa ugoni, hiyo labda ndo watu wanaweza kuona walio wengi. Lakini sasa hivi unaweza ukafanya chumbani kwako, lakini kitu kikawa hadharani dunia nzima, sababu ya simu na mitandao ya kijamii. Kwa sasa Mama Wema Sepetu bwana, na yeye ameweza kunaswa hapa. Mange Kimambi anasema anazo video nyingi tu ambazo zinamuonesha akiwa anafanya mambo ambayo du hayastahili hata kuongelewa. Lakini kuna video sasa hapa ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti na mamake Wema Sepetu anasikika akiwa anaonekana akiwa anazungumza, by the way sio kusikika, ni kuonekana anazungumza na mtu kwenye simu na anampa maelekezo kwamba bwana, mimi nataka tukutane, lakini nataka uwe hivi na hivi. Anaongelea mara sijui kuhusu shanga, mara sijui kuhusu nini. Kiukweli ni vitu vya aibu ambavyo hata kuvisema inakuwa ni shida. Siwezi kuwawekea video kwa sababu maneno ambayo ameyazungumza Mama Wema Sepetu hatari kweli kweli, ni aibu. Kwa hiyo Mange akaja akasema kuna connection ya Mama Wema Sepetu hapa ninayo. Yaani baada ya hayo maongezi alimwaga radhi kila kitu nje nje. Yaani naogopa hata kutumia maneno makali. Sasa nataka tushauriane wote hapa. Je, connection ipostiwe au tumstiri huyu mama? Yaani tukubaliane ili hii laana isinipate mimi peke yangu, wote tulaanike. This is a democracy. Yaani maoni ya wengi ndo watakaoshinda, wachache watashindwa. Na Wema Sepetu so anasema ameposti kionjo, manake ni kionjo tu hicho, lakini anadai kuna video sasa ambayo ni hatari zaidi, ambayo anasema watu wamwagike maoni na watakaoshinda basi ndo watakaosikilizwa. Huyu akaja akasema tunajua Wema alikuita manunu, but msamee tu, hii futa. Huyu mwingine akaja akasema mstiri mama, usimposti tafadhali, hii tu inatosha, amejizalilisha vya kutosha. Kwa hiyo sema kwamba mzigo uletwe tafadhali. Kwa sababu kwamba no, usiposti dadangu, na kuomba sana. Na connection za wazee kuanzia leo hatuzitaki, hasa za mama zetu hatuzitaki. Kwa sababu kwamba hiyo clip tu tayari ameshajizalilisha vya kutosha, so tafadhali usiendelee kumdhalilisha, imetosha, tumstiri tu mama yetu, na kuomba sana. Mwingine akaja akasema please don't post it Mange, mstiri huyu mama na kuomba. Mwingine akaja akasema tafadhali Mange usiposti, nakosa cha kusema mimi. Kwa sababu kwamba sasa laana iko wapi kwa kujirekodi mwenyewe? Hiyo moja, lakini mbili, hao wengine unaowapostigi si ni wa mama za watu pia, so kazi iendelee. Mwingine akaja akasema mbona wanamtukaniaga babake, yeye ndo ataamua, but hata kama ni mimi ningesema no. Lakini je, kuna wamama wangapi waliopostiwa na kumsema na hamkusema? Anasema kosa alilofanya ni kuuliza tu, but angeposti na bila kuuliza ingekuwaje? Anasema Mungu atustiri jamani, inauma kama mtoto kushuhudia haya. Mwingine akaja akasema mstiri mzazi wa mwenzako, kwa sababu kwamba hata hao unaowapostigi ni wamama za watu wazima, ni wamama wa watu wazima kabisa yani. Anasema kwamba na watakuwa wengine wana wajukuu. Sasa kisa mama Wema ndio unatubania connection, sijapenda. Mwingine akaja akasema hapana, kwa kweli hakuna cha kumstiri, kipostiwe tu.
Live tuone. Mwingine akaja akasema kwamba mama ni mama tu, hata kama sio mama yako ni mama yako, ni mama mwingine pia ni wako. Mstiri mama, utabarikiwa. Kwa sababu kwamba hakuna chalana kama kaamua kujirekodi means yupo live anataka kuja mjini. Kwa sababu kwamba mimi nakuomba ufanye tendo la kiungwana sana, si kwa sababu ni Wema but because you are decent. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwanza huyo mama ye mwenyewe tu huwa hajistiri, why should we? Mwingine akaja akasema kwamba usimposti tafadhali. Kwa sababu kwamba wanaosema mstiri mama wanaonekana ni wengi kwa sababu mtu mmoja anaposti mara 20. Anasema ili tu sisi tunaotaka ipostiwe tunaandika mara moja tu na ndio tunaoshinda bila hata tabu. Ni subirini tu ifike saa 10. Mwingine akaja akasema dada Mange, mimi nakupenda tu, eti tulaanike wote kwa lipi? Kwa sababu kwamba wanaosema mstiri amerudia comment. Kwa sababu kwamba sura, sauti na kila kitu kimeshajulikana, so tafadhali usiposti. Mwingine akaja akasema tuwekee tuone eti alipotokea Wema. Kwa sababu kwamba msamee mama, anasema sio kwa kuwa ni mama Wema, hapana, yule ni mzee, anaweza kupata mshtuko wa moyo na akapoteza maisha. I feel sorry for her. Hiyo ni kweli kabisa, point kabisa hii. Sasa kwamba hadi hapo tayari ameshajizalilisha sana, ameshadhalilika sana, tafadhali usiposti. Kwa sababu kwamba usiposti hupati tena usipoposti hupati tena buku yangu mbwa wewe. Mbona wamama wengine huwa huwazi kuhusu reputation yao, unamwaga tu. Hebu weka video tuone. Mwingine akaja akasema kwamba angekuwa mama yako ungemweka, watu watasema weke kutaka umbea tu, but you should know better. Mwingine akaja akasema kwamba weka bwana tu enjoy, wachage kujirekodi upumbavu. Yo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.